الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وأمينه على وحيه، أرسله الله سبحانه وتعالى على حين فترة من الرسل، فأنقذ به من الجهالة وكثر به بعد القلة، واستقامت ببعثته الملة، وفتح به قلوبا غلفا وأعينا عميا وآذانا صما. نبي شرح الله صدره، ألم نشرح لك صدرك، ووضع عنه وزره، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهره، ورفع له ذكره، ورفعنا لك ذكرك. وعلى آله وصحابته الميامين الغرر، وسلم تسليما مزيدا. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول جل ذكره: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo anwani yake ni maneno yafuatayo: Ad-dunya saa faj'alha ta'a. Ad-dunya saa, dunia ni muda mdogo tu, muda ambao ni finyo mno, ni wakati mdogo. Ad-dunya saa, dunia ni jisaa, ni wakati mdogo tu. Sasa huo wakati ulionao, ij'alha taa, ufanye wakati huo, ujalie huo muda ulionao wote uishie kwenye ibada. Ad-dunya saa faj'alha taa. Ayuha an-nas, isma'u wa'u, wa idha wa'aytum fantafi'u, fa innahu man 'asha mat wa man mata fat, wa sayati kullu ma huwa atin, wa ma fat falan yarji'a abada. Tusikilize vizuri enyi ndugu zangu katika imani. Tena tukisikiliza tuelewe, na tukielewa tunufaike na hicho tulichokielewa. Wanasema wanavyuoni wetu, isma'u wa'u wa idha wa'aytum fantafi'u fa innahu man 'asha mat, hakika yule anayeishi, yule atakayeishi, ipo siku atakuwa ni mwenye kuiaga dunia. Man asha mata, atakayeishi lazima ipo siku atafariki, ataondoka, Ataiacha hii dunia. Wa man mata fata, na yule atakayefariki habari zake zitakuwa zimeisha, kisha toweka, hakuna tena kurudi nyuma. Wasayati kullu ma huwa atin, na kila kinachokuja basi kiko njiani na kitafika. Ikhwata al-amajid, tutambue mafata, kile kitakachotoweka, kile kitakachopita, kile kitakachoisha, lan yarji'a abada, hakitorejea kamwe. Muda ulionao ni muda mdogo sana. Muda huo unapopita hautorejea tena. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Haramun ala qaryatin ahlaknaha, ni haram, ni mamnu kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kisha waangamiza wawe tena ni wenye kurudi nyuma. Muda wao wa duniani unapoisha, wakitoka ndio wametoka, hakuna tena kurudi. Mafata lan yarji'a abada. Vile vile anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale ambapo mmoja wenu au mmoja wao anapofikwa na umauti, anapojiwa na umauti, muda wake wa kuiaga dunia unapofika, mtu yule qala rabbi irji'un a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya mema katika yale niliyoyaacha kuyafanya hapo nyuma, na kuomba unipe muda kidogo ili nirudi duniani nirekebishe pale nilipopaharibu. La'alli a'malu salihan. Tizama, mtu huyu wakati wa kufa kwake anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe muda kidogo tu awe ni mwenye kurejea. Kwa sababu gani? Si arudi kwenye kazi zake, si arudi kwenye familia, arudi kwenye cheo chake, la, la'alli a'malu saliha, ili niwe ni mwenye kufanya mazuri. Anatamani arudi ili awe ni mwenye kurekebisha pale alipoharibu. Ndio maana tukakwambia ad-dunya saa faj'alha ta'a. Mtu yule anapoomba vile, anapotamani vile, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, hakuna habari hiyo, haipo. Umar ibn Abdullah anasema idha sami'ta Allah yaqulu kalla, unapomsikia Allah ndani ya Qur'an anaposema kalla, fa innama yani kadhaba, ni uongo. Mtu yule amesema uongo. Pale anapodai kurudishwa nyuma arekebishe kile alichokiharibu, kalla, hakuna, ni uongo huo, ni habari ambazo hazipo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno ambaye ni mwenye kuyasema maneno yale, ni habari ambazo anazisema, anatamani, lakini hadiriki hicho anachokitamani. Ma kullu ma yatamanna almar'u yudriku ta'ti riyahu bima la tashtahi sufun, sio kila anachokitamani mwanadamu ukidiriki. Kwa anatamani mwanadamu yule apewe muda wa kurudi nyuma ili arekebishe pale alipoharibu, lakini Allah yasema kalla innaha kalima huwa qailuha, sivyo anavyodhania, ni uongo, habari hizo ni za uongo. Hakika hayo ni maneno ambaye yeye ni mwenye kuyasema, lakini hatoyadiriki. Manake Allah kishajua, walau ruddu laadu lima nuhu an, hata kama angepewa muda wa kurudi nyuma bado angeendelea na makosa yake ya mwanzo aliyokuwa akiyafanya, asingerekebisha. Ndio maana akasema lau ruddu laadu lima nuhu an. Allah akasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao, waraihim yani amamihim, mbele yao, amamahum, mbele yao, nini kinachowasubiria? Barzakh, maisha ya kaburini.
Ila yaumi yub'athun, hadi siku ya kufufuliwa. Ikhwata al-amajid, al-ayamu dhahabat, ndugu katika imani, masiku yanatoweka. Walayali faniyat, masiku yanaisha. Anasema Hassan ibn Thabit, yasurru almar'u ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Yasurru almar'u ma dhahaba al-layali, mwanadamu hufurahia sana pale ambapo masiku yanapopita, masiku yanapokata, mwanadamu huwa ni mwenye kufurahia. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba, hali ya kuwa kadri masiku yanavyoondoka, kadri masiku yanavyotoweka, ndivyo ambavyo wewe pia unazidi kutoweka. Sasa unafurahia kutoweka kwako, unafurahia na unasherekea kuisha kwako. Unakuta baadhi yao wanasherekea kwa kudiriki labda miaka kadhaa, kumbe anasherekea kufa kwake na kuisha kwake. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Mwanashairi mmoja anaitwa Ahmad Shauqi ambaye anafahamika kuwa Amiru Shuara, anasema daqatu qalbi almar'i qailatan lah inna alhayata daqaiqun wa thawani, hakika mapigo ya moyo wa mwanadamu, mapigo yale yanamwambia mwanadamu yule, innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika maisha ulionayo tambua ni dakika kadhaa na ni sekunde kadhaa. Maisha yako yote ulionayo ni madakika kadhaa na sekunde kadhaa. Daqatu qalbi almar'i qailatan lah innal hayata daqaiqun wa thawani. Sasa mapigo yako ya moyo yanakupa tambihi, yanakutanabahisha, tambua ya kwamba ad-dunya saa faj'alha taa. Vile vile al-Imam Ibn Abi Dunya alayhi rahmatu rabbil alamin anasema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kulla yawmin madha yudni min al-ajal, hakika sisi hufurahia pale ambapo masiku tunapoyakata, masiku yanapopita huwa tunafurahia, hali ya kuwa kadri siku inavyopita ndivyo ambavyo umauti wako unakurubia. Unalala kila siku ukiamka, tambua ipo siku utalala hautoamka, au utaamka hautolala tena. Wa kulla yawmin madha yudni min al-ajal, kadri siku inavyopita bila shaka inatusogeza karibu na umauti, karibia na kifo chetu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatu rabbil alamin anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innama anta majmu'atun min al-ayyam, hakika wewe mwanadamu, wanadamu wako ni mkusanyiko wa masiku kadhaa. Yani wewe ulivyo hapo ulipo ni mkusanyiko wa masiku. Fa idha dhahaba yawmuka dhahaba ba'duka, pale ambapo siku moja katika masiku ulionayo, siku ile inapotoweka, vile vile pia wewe sehemu yako ya mwili vile vile pia inatoweka. Na ndio maana siku ya mwisho, siku yako ya kuiaga dunia, masiku yameisha, wewe nawe unafariki, haupo tena. Na ukitoweka ndio umetoweka, hamna tena kurudi. Ayuha alahibba, ndugu katika imani, ha nahnu nuwaddi'u aman ishna fi, ndio sisi hawa tunauaga mwaka ambao tumeishi ndani yake. Mwaka huu wa 1444 toka pale alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, leo imepita mwaka 1444. Kwa hiyo mwaka huu wa 1444, mwezi ukiwa ni mwezi wa 12, tarehe za mwisho mwisho kabisa wa mwezi ikiwa ni tarehe 26. Tizama ni siku ngapi zimebakia ili tuwe ni wenye kuuaga mwaka huu. Ni siku chache mno, siku mbili au tatu. Ina maana mwaka mzima huu tulioishi ndani yake tunauaga huu mwezi. Mwaka huu tunauaga. Huu mwaka unatoweka, lakini sisi hatujui, je, ni tunaelekea peponi au tunaelekea motoni? La nadri ila aljannati am ila nar. Mwaka unatoweka, huko tunakoelekea hatujui ni peponi au ni motoni, maanake mwaka unakata. Wala nadri min alfaizina am min alkhasirin, hatujui ni wale tuliofaulu ndani ya mwaka huu au ni wale tuliofeli ndani ya mwaka huu. La nadri min alladhina radiyallahu anhum am min alladhina sakhita alaihim. Hatujui mwaka huu unapotoweka sisi ni miongoni mwa wale ambao Allah amewaridhia ndani ya mwaka huu au ni miongoni mwa wale ambao Allah amewakasirikia. Wallahu musta'an. Watu hatuna habari, mwaka unakata, mwaka unaondoka, lakini watu hawana habari katika mambo yao ya kidunia, kwenye biashara zao, kwenye mambo yao mbalimbali. Mwaka unapokata huwa wanatizama nimepata hasara kiasi gani na nimepata faida kiasi gani. Mwanabiashara anakagua biashara zake, kazi mbalimbali, watu wanakagua vitu vyao, miradi yao mbalimbali waliojiwekea ya kwamba watayatimiza baada ya muda kadhaa. Kwa mwaka unakata, watu wanakagua vitu vyao, lakini watu wanaokagua ibada zao wanazozifanya ndani ya mwaka mzima ni wachache. Wengi wamo katika ghafla, hawana habari. Hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na kila nafsi itizame imefanya nini kwa ajili ya kesho yake, na mumche Allah, kika Allah ana habari na yote mnayoyafanya. Mwaka ambao una miezi 12, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sanatu 12 shahra, mwezi ambao una masiku 29, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha, yani mwezi ni hivi na hivi na hivi, ina maana siku 29, na baadhi ya riwaya siku 30. Siku moja ina masaa 24, jisaa lina dakika 60, dakika moja ina sekunde 60. Sasa muda wote huu ndani ya mwaka mzima, leo hii mwaka unatoweka, umefanya nini kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Umesoma Qur'an kiasi gani? Umewasaidia wajane wangapi ndani ya mwaka huu? Umewasaidia mayatima wangapi ndani ya mwaka huu? Je, mwaka huu umehiji? Hali ya kuwa Allah alikujalia uwezo, umehiji? Umetekeleza ibada za umra, uwezo unao, afya unayo, kila kitu unacho, lakini unafanya uzembe katika ibada, hali ya kuwa ad-dunya saa faj'alha taa, dunia ni muda mdogo tu, muda ule ufanye ujalie kuwa ni muda wa ibada, sio muda wa kupoteza, sio muda wa kucheza nao. Ikhwata al-amajid, hakika hizi fursa tunazozipoteza, ipo siku utakuja kujutia. Wale watakaoingia peponi bila shaka watafurahi, lakini watakaoingia motoni watakuwa ni wenye kujutia na watatamani lao wapewe fursa ya kurudi nyuma kwa ajili ya kurekebisha pale walipoharibu. Allah yasema, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Wahum yastarikhuna fiha, watakaokuwemo motoni, huko motoni watakuwa wanalia huku wakipiga makelele wakisema, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, e Mola wetu twakuomba ututoe motoni huku uturudishe duniani ili turekebishe pale ambapo tulipoharibu, tufanye mema tofauti na maovu tuliokuwa tukiyafanya mwanzo. Allah atawaambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi hatukukupeni muda, hatukuwapa muda ambao ulitosha awe ni mwenye kukumbuka mwenye kukumbuka. Bila shaka umepewa muda ambao wewe kama unazingatia basi ni fursa yako ya kuzingatia, kama ni kukumbuka ni fursa yako ya kukumbuka, kama ni kuzinduka ni fursa yako ya kuzinduka kwa huu muda ulionao sasa hivi. Manake wataambiwa awalam nu'ammirkum, hivi hatukupeni muda mrefu, muda ambao ulitosha akumbuke mwenye kukumbuka, azingatie mwenye kuzingatia. Tena zaidi ya hapo, wajaakumun nadhir, na mkajiwa na mwonyaji, mwonyaji akakufikieni akakujieni. Mwonyaji ambaye ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile mwonyaji ambaye ni nani? Qur'an. Mwonyaji ambaye ni nani? Pale tunapoonyana baina yetu kwa sisi, bila shaka wanavyuoni wengine wakasema mwonyaji ni ashibu, mvi. Uliishi muda mrefu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ukawa ni mwenye kuwa na mvi, ukapata mvi. Ina maana mvi ni sehemu katika mwonyaji.
Sasa wewe umeghafilika mpaka leo hii, umejiwa na waonyaji wote hao, umepewa muda mrefu ambao ulipaswa uzingatie, lakini ukaghafilika. Leo hii unakuja kusema turudishe tena tukarekebishe pale tulipoharibu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Kwa tukumbuke, miongoni mwa waonyaji waliotujia ni mvi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ukazipata. Mvi ulizonazo ni sehemu katika waonyaji ambaye Allah anasema ja'akumun nadhir, mmejiwa na muonyaji. Sasa lazima uzinduke, lazima uamke, lazima utafakari, lazima uamue kujirekebisha pale ulipoharibu, utoke uende sehemu ambayo ni salama, utubie kwa Allah, urudi kwa Allah, utambue kwamba ad-dunya saa faj'alha ta'a wan nafsu tamaa fa'awidha al-qanaa. Ikhwata la majid, wengi katika sisi tunapoteza muda. Muda mdogo tulionao tunautumia vibaya. Ujana tulionao tunautumia vibaya. Siku ya siku mtu anakuja kujutia. Unakuta wengi bado Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia uwezo, kawapa nguvu, ni vijana wana nguvu, wana mali, lakini wanatumia fursa walizonazo vibaya. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Ishaq al-Ilbiri anasema, tafutu fuadaka al-ayamu fatta watanhitu jismaka saatu nahta watad'uka almanunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta. Tizama maneno mazito haya, tafutu fuadaka alayamu fatta, na maana masiku yanaharibu, yanachukua moyo wako kila siku. Masiku kadri yanavyopita ndivyo ambavyo yanazidi kuharibu moyo wako. Watanhitu jismaka saatu nahta, na vile vile masaa ulionayo ndani ya siku, masaa 24, masiku yale yanakuwa ni yenye kunyofoa moyo wako kila kukicha. Mwili wako unanyofolewa na masaa unayoishi ndani yake, lakini wewe hauna habari. Ina maana unavutwa tu, unapunguzwa. Kadri masiku yanavyopita ndivyo ambavyo unapunguzwa wewe katika mwili wako, moyo wako unapunguzwa na mwili wako unapunguzwa na masiku na masaa. Baada hapo akasema watad'uka almanunu du'a sidqin, na umauti unakuita mwito wa kweli kweli. Ala ya sahi anta uridu anta, ewe rafiki yangu, wewe ndiye anayekukusudia, wewe ndiye anayekutaka wewe. Kwa ina maana umauti unakuita kila siku, tad'uka almanun ala ya sah anta uridu anta. Lakini watu wengi hawana habari, watu wengi wamo kwenye ghafla. Wallahu musta'an. Ad-dunya saa faj'alha ta'a wan nafsu tamaa fa'awidha al-qana'a. Aqulu qawli hadha hamdan li bari'il anam thumma as-salatu was-salam ma naha fi dawhin hamam ala ar-rasul al-arabi wa alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi على ممر الحقب. وبعد، إخوة الأماجد، الدنيا ساعة فاجعلها طاعة. Tizama namna ambavyo watu watakuja kupata hasara siku ya Kiyama. Kwenye hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ya Abi Huraira iliyoko kwenye Sahihu Targhib wa Tarhib na silsilatu sahiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, inna ar-rajula la yusalli 60 sana la yaqbalu Allahu lahu salah yutimmu rukua wala yutimmu sujud. Mtu anaweza akaswali miaka 60, miaka yake 60 hiyo aloswali, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala yake kamwe. Manake mtu yule anaswali swala ambayo sio sahihi, swala ambayo sio swala aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa nini mtu anaenda kupata hasara kiasi hichi siku ya Kiyama? Manake fursa aliyokuwa nayo hakuitumia vizuri. Hii ibada hii alifanya kana kwamba ni kitu cha ziada. Hakuwa na muda wa kujifunza kunako ibada zake mbalimbali. Alipata muda wa kutafuta maisha yake, lakini muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuijua Dini kisheria, yani hakuwa na muda ule. Matokeo yake ameswali kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama unaenda kukutana na Allah ukitaraji utapata thawabu ya swala ya miaka 60, kumbe ni zero. Hakuna chochote ulichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima tuzinduke hivi sasa, lazima tuamke, tutambue ya kwamba fursa tulionayo sio fursa ya kupoteza. Mwaka huu umetoweka, umeisha. Kama uliharibu, kuna mwaka unaokuja hapa mbele, mwaka 1445. Ina maana eka azma kuanzia sasa hivi ya kwamba bila shaka utafanya vizuri ndani ya huo mwaka ujao. Mwaka uliopita uliharibu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Na huu muda ulionao bila shaka azimia kurudi kwa Allah. Na kuna mambo ambayo unapaswa kushikamana nayo ili uwe ni mwenye kutumia maisha yako vizuri, siku ya siku uwe ni mwenye kufaulu duniani na akhera. Kwanza lazima ujiulize, mwakani utafanyaje? Lazima uweke mikakati ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kufanya mema kama unavyotakiwa na Allah kufanya. Kwa miongoni mwa mambo yatakao kusaidia muda wako mdogo na mchache ulionao uwe ni mwenye kuutumia vizuri, kwanza kabisa unapaswa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaifahamu, ukaijua. Manake pale unapoijua na kuifahamu ibada zako mbalimbali, utakuwa ni mwenye kuzitekeleza vizuri kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na watu swala zima la utafutaji wa elimu ya kisheria wamezembea, hawana habari na swala lile, haliyokuwa ni jambo la wajib, jambo la faradh kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali ndani ya Qur'an Allah anamwambia mtume wake amuombe kwa kusema qur rabbi zidni ilma, kuonyesha umuhimu wa kuwa na elimu. Manake pale unapomwabudu Allah pasina elimu, bila shaka ibada zako zinakuwa hazikubaliwi na Allah, kama walivyosema baadhi wanavyoni, wa kullu man bighairi ilmin a'maluhu mardudatun bighairi mainin, na kila yule anayefanya ibada pasina elimu, pasina kujua namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yake yale yanarejeshwa kwake, tena hamna shaka na hilo. Sasa lazima ujue namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima tuisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujue vyote tunavyopaswa kushikamana navyo, tufanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tushikamane na ibada kiujumla, ibada ambaye imebuniwa na elimu. Na lengo letu kuja duniani ni kumwabudu Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo tukithirishe kushikamana na ibadati mbalimbali, ibada ya zaka, ibada ya swala, ibada ya sadaka, ibada ya siyam, ibada ya hija, ibada ya umra, ibada zote tuwe ni wenye kushikamana nazo, ndiyo salama yetu sisi. Manake ad-dunya saa faj'alha ta'a. Vile vile muda wako mwingi unapaswa kuutumia kunako kuwanufaisha Waislamu na Uislamu. Na maana fursa ulionayo hapo ulipo, tambua unapaswa kuunufaisha Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Kwa popote pale ulipo, tizama namna gani utaweza kuinufaisha dini ya Allah. Tizama ni namna gani utaweza kuwanufaisha ndugu zako katika imani. Ndivyo inavyotakiwa. Usipoteze muda wako, usipoteze fursa ulionayo. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umepata kazi sehemu fulani, una nyadhifa fulani, una nafasi fulani. Kwenye nafasi yako na fursa yako hiyo itumie vizuri kujikurubisha kwa Allah, kuisupport dini ya Allah, kuwasupport ndugu zako katika imani na kuwatetea watu kiujumla. Usije ukamnyanyasa mtu, usije ukamdhulumu mtu. Kwa muda wako utumie vizuri. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu mzuri ni ule ambaye ni mwenye kuwanufaisha watu. Hasa jitahidi uwe mzuri kivipi? Uwanufaishe ndugu zako katika imani, uwanufaishe watu kwa ujumla wao. Vile vile pia jitahidi sana kujiepusha na maladhati dunia wa shahawatiha, starehe za dunia jitahidi kuketi mbali nazo, manake dunia inapumbaza, dunia inadanganya. Ukielekea kwenye starehe za dunia utapotea. Kwa kuwa makini, Chochote ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitumie vizuri kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbih kafura. La tubadhir tabdhira, usifanye israfu, usifanye ubadhirifu. Kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitumie vizuri. Wanavyuoni wanasema kufanya ubadhirifu ni kutumia mali yako ya halali ulioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unaenda kuitumia kwa njia ya maasi, ya kumwasi Allah, pale utahesabika kuwa umefanya ubadhirifu wa mali. Na wale wanaofanya ubadhirifu wa vitu kama hivyo bila shaka wanashabihiana na mashaitani. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, kanu ashbaha shayatin, kanu amthala shayatin, wa kana shaitanu lirabbihi kafura. Na shetani kama tunavyomfahamu amemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tambua, ad-dunya saa faj'alha ta'a, wan nafsu tamaa fa'awidha al-qana'a. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وقد قلت ما قلت واستغفر الله إنه كان غفارا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.